Za asubuhi vipenzi vyangu. Sasa leo wacha niwafundishe kuhusu watoto wetu. Unakuta mtoto anaenda shule lakini kichwa chake ni kizito, yaani ni slow learner. Ni kweli kila mtoto huzaliwa hajui kitu, wote huanzia pale chini. Wote katika kusoma, wakienda wanafundishwa kuandika, wanafundishwa kusoma. Sote tulianzia hapo chini, lakini wanavyokuwa unakuta wengine ni wepesi wa kuelewa, wengine ni wagumu wa kuelewa. Sasa tatizo hili kama wazazi tutalimaliza vipi? Kwanza, kama ni mzazi nyumbani, punguza kuonyesha mtoto wako uchi. Usionyeshe mtoto wako uchi, huo ni mwiko na hairuhusiwi. Wewe unapika mguko Nairobi, mguko Kirinyaga, eh? Unapika umejiachia tu, si kwetu unanyonyesha maziwa yote mtoto anayaona. Yani hata hakuna heshima ya mzazi pale, ujifuniki funiki mwili at least aone huu ni mzazi nafaa ni mheshimu. Yeye hata kwambia, lakini wewe ndo unamuumiza. Wewe pia unachangia katika hii hali, unamfanya mtoto asiwe mwepesi wa kuelewa. Acha kumuonyesha mtoto wako uchi. Uzungu mnaufanya, mnaacha mila zenu. Mtu uko kwa nyumba unapika, umevaa vest huku sijui titi limetoka, huku umevaa buti short, huku sijui boti short, sijui zaitwaje, sijui mburi short, huku nyuma tako limetoka. Acha hiyo, inamuaffect. Pili, kama ni mzazi una hasira, uko kwa jiko, mtoto sijui amefanya nini, ushachukua mwiko umempiga. Acheni kupiga watoto kupitia mwiko. Wengine mnasababisha hata pengine mwiko pengine haifai, inasababisha pengine hata mwanzo mtoto wa kike ukimpigia mwiko utakuja usababisha asizae. Ushangae mtoto ni mgumba, amekuwa wakati wake wa kuzaa, kumbe wewe ndio ulikuwa chanzo alipokuwa mdogo ulikuwa afanya. Acheni kufanya hivyo. Tatu, dawa yake ni fanya hivi, nenda ukanunue nazi. Nazi huwa iko na macho matatu, ukiangalia macho matatu, iwe na macho matatu. Sasa sijui kama kuna nazi za macho manne, iwe na macho matatu. Mketishe mtoto wako chini, muoshe kichwa ukiwa nyuma, umuoshe nale maji ya nazi, umuoshe nao kichwa. Ukimaliza hapo, uende ukamnunulie mzaituni, mafuta mzaituni. Mafuta mzaituni ni mafuta mazuri sana, mpake mtoto wako kwa mwili, hakikisha nampaka kila siku, inamfanyia wepesi, awe mwepesi wa kuelewa, awe mwepesi, atakuwa kwa kila stage, atakuwa anaenda haraka haraka. Hata mtoto akiwa mdogo, kwa kila stage, ikifika stage yake ya kutambaa atatambaa, ikifikia stage yake ya kutembea atatembea. Kwa hivyo huo ukimpaka mzaituni, pia mtilie dua, omba sana, omba, nenda kwa nyumba za ibada, omba. Hakikisha kwa wiki una siku kama tatu nne unafika nyumba za ibada umuombee, kwa sababu vizazi vyetu naona watoto wengi wanabadilika, wengine wanakuwa mashoga, wengine sijui, kwa sababu sisi wazazi ndo chanzo. Kwa hivyo anza muombee mtoto wako siku zote, mkabidhi mbele za Mwenyezi Mungu. Usiwe eti wewe huna time, kila siku uko kazi kazi kazi. Tafuta.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.